Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, kutoka Tanzania, Dkt Agnes Kijazi azungumzia kwa nini nchi zinaona ni vyema kushirikiana kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Tamasha la Venice Biennale ladhihirisha kuwa sanaa yaweza kutumika kubadili mtazamo wa jamii kuhusu wakimbizi. Na mashinani basi hii leo, manusura wa kimbunga nchini Msumbiji bado walalama kutaka usalama katika familia. Kwa hayo na mengine mengi, basi usibanduke, kuwa nami hadi mwisho wa taarifa hii. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na kupitia televisheni wa shirika wetu. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumanne ya Mei 15 mwaka 2019. Ungana nami basi katika habari zetu. Mkutano wa sayansi, teknolojia na ubunifu unakunja jamvi hii leo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, ambapo wabunifu wa sayansi na wabobezi wa teknolojia wamejadiliana kwa siku mbili. Miongoni mwao basi ni Dkt Agnes Kijazi, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, ambaye ni mmoja wa wajumbe 10 wa jopo la ngazi ya juu la Umoja wa Mataifa la kutoa ushauri kuhusu jinsi gani sayansi na teknolojia inavyoweza kutumika kusongesha malengo ya maendeleo endelevu, yaani SDGs. Katika mahojiano na idhaa hii ya Umoja wa Mataifa ametueleza kuwa nchi zinakubaliana kushirikiana kwa kuwa uharibifu katika nchi moja unaweza kusababisha mabadiliko ya tabia nchi na madhara katika nchi nyingine. Arnold Kayanda na maelezo kwa kina zaidi.
Mkutano wa mwaka huu ni mkutano ni endelevu ambao mwaka jana pia tulikuwa nao mkutano. Kwa hiyo tunakuwa na wale innovators ambao wameweza kubuni vitu mbalimbali vinavyosaidia kwenye maendeleo endelevu. Lakini pia tunakuwa na watu ambao wamebobea katika masuala ya science.
Ni Dkt Agnes Kijazi ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa mkutano huu akinielezea kinachoendelea katika chumba cha mikutano, na hapo ninamuuliza nchi yake ya Tanzania wamejipangaje?
Tanzania tumejipanga vizuri kama unavyofahamu kwamba tunayo tume ya Science na Technology Tanzania, COSTECH. Na kupitia tume hii ya Science na Technology pamoja na maeneo mengi yanayoangaliwa ni pamoja na eneo la climate change na lenyewe pia linaangaliwa. Kwa hiyo wanasayansi wengi ambao wako nchini kupitia COSTECH wanapata nafasi ya kuweza kufanya research na kuweza kutoa matokeo ya research zao kupitia forum mbalimbali ambazo zinaandaliwa na COSTECH. Lakini pia sisi kama Tanzania ni memba au ni wajumbe wa tunaita Intergovernmental Panel on Climate Change. Ni shirika hili la kimataifa chini ya UN ambalo linaangalia masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini ile science ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Dr. Kijazi anasema pia wanalolipigania sasa ni kuhakikisha nchi zote zinashirikiana.
Hali ya hewa haina mipaka. Kwa hiyo jambo lolote linalotokea duniani katika sehemu nyingine linaweza likaja likaathiri nchi yetu. Ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mambo ya ushirikiano katika masuala haya ya climate change ni ya muhimu sana. Na ndio maana mkutano kama huu sasa ambao ni Umoja wa Mataifa, nchi zinakaa zote kwa pamoja kuangalia kwamba tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza hizi athari ambazo zinatokea. Na zile nchi ambazo zinapata athari kubwa zaidi, lakini unakuta kwamba wao hawazalishi zaidi hata ile gesi ukaa katika nchi yao. Tufanye nini ili kuweza kuwasaidia? Ndio mambo hasa ambayo yanajadiliwa katika mikutano mbalimbali ya UN.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya familia leo Mei 15, Umoja wa Mataifa unasema kwamba licha ya kwamba muundo wa familia unabadilika kote duniani kufuatia mienendo ya kimataifa na mabadiliko ya demografia, lakini bado umoja huo unatambua familia kama kundi la msingi katika jamii. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Umoja wa Mataifa unatenga siku hii kwa ajili ya kutoa fursa ya kuchagiza uelewa wa masuala yanayoathiri familia ikiwemo kijamii, kiuchumi na kidemografia. Nchini Tanzania, Abdul Dach ambaye ni mmoja wa baba wa familia anasema siku hii ni muhimu Na kwamba kuna mambo ya kuzingatia ndani ya familia ikiwemo.
Kwanza watu lazima watambue haki za watoto. Watoto wana haki zao kama familia ya kesho. Ili tuwe na familia bora ya kesho, lazima tuwe na familia bora ya sasa. Kwa hiyo lazima tuwatambue watoto na tuwape haki zao kama zilivyotajwa, kama zinavyotambuliwa kimataifa, na sisi kama nchi tumeziridhia. Kila mmoja atimize wajibu wake, baba atimize wajibu wake, mama atimize wajibu wake. Watoto pia wana wajibu, pamoja na kwamba wana haki, pia wana wajibu.
Siku ya leo inatoa fursa pia ya kujadili haki za kila mwanafamilia bila kujali hali yake, ikiwemo swala la ulemavu wa ngozi. Shega Mboya ni afisa mipango chama cha watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi mkoa wa Morogoro nchini Tanzania.
Bado familia zetu zinachukulia kwamba kuwa na mtu mwenye ualbino katika familia bado ni kikwazo kikubwa. Ni kwa sababu tu uelewa umekuwa mdogo sana. Katika ngazi ya familia, elimu kuhusiana na ualbino inapokuwa imara, inapofahamika, watu wanapojua kwamba ualbino ni hali ya kibaiolojia, ni hali ya kimaumbile ambayo inaweza kumtokea kiumbe chochote. Kwa hiyo ile elimu ikishakuwa vizuri, jamii ikaelewa, basi jamii ya watu wenye ualbino watakuwa na amani, watakuwa na maisha mazuri na watakubalika katika jamii.
Punde basi ni mashinani, na leo tunakwenda nchini Msumbiji ambako manusura wa kimbunga Kenneth kilichopita eneo la Cabo Delgado tarehe 25 mwezi Aprili mwaka huu anaelezea hali ya sasa. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kuweza kupata taarifa kwa kina zaidi, makala pamoja na video. Na mimi basi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu leo Jumatano ya Mei 15. Sanaa inaweza kuwa moja ya nyenzo za kutanabaisha madhila yanayowakumba wakimbizi duniani, na ndio maana basi shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema kwamba maonyesho mapya ya sanaa ya mwaka huu Venice Biennale yalilenga kuliweka suala la wakimbizi katikati ya mjadala wa endapo sanaa ijaribu kubadili mtazamo wa jamii kuhusu wakimbizi. Maelezo kwa kina na Flora Nducha.
Ni katika mji wa Venice nchini Italia, mji ambao ni mashuhuri kwa maonyesho ya kazi za sanaa. Zaidi ya watu 100 wamekusanyika kwenye ufunguzi wa maonyesho ya Rothko kwenye ufuko wa Lampedusa. Sanaa zinazoonyeshwa hapa ni kazi za watu maarufu kimataifa kama vile Ai Weiwei na Richard Mosse, lakini pia wasanii chipukizi ambao ni wakimbizi kutoka Syria, Iran, Iraq, Cote d'Ivoire na Somalia. Maonyesho haya yamefanikishwa na UNHCR na Carlotta Sami ni msemaji wa shirika hilo kwa Ulaya Kusini. Anasema hii ni njia ya kuonyesha utu wa binadamu ambao wamelazimika kufungasha virago na kuhama makwao, na pia ni njia ya kujenga daraja miongoni mwa dunia, hasa ulimwengu wa sasa ambao unapenya kila kona ya jamii duniani, na kuongeza kuwa hii
Is the opportunity to think about humanity, the condition of humanity
Ni fursa ya kutafakari kuhusu ubinadamu, hali ya ubinadamu katika hali zote zinazotafsiriwa, na bila shaka uhamiaji unachukuliwa kuwa moja ya mada kuu inayogubika ubinadamu wetu siku hizo.
in all its expression. And of course, migration is considered one of the biggest topics of our humanity nowadays.
Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ya Biennale ni kuishi katika nyakati za kuvutia, ikilenga kuchagiza masuala ya kijamii, mojawapo ikiwa ni jinsi Ulaya inavyoweza kukabiliana na mgogoro wa wakimbizi. Na miongoni mwa wakimbizi ambao kazi zao za sanaa zinaonyeshwa wamelizungumzia suala la ukimbizi na uhamiaji katika njia mbalimbali. Na kwa Rasha Deeb, msanii kutoka Syria ambaye sasa ni mkazi wa nchini Ujerumani, nyumbani atokako ndiko alikokumulika.
War, it's my
Vita ndiyo tatizo langu kubwa na ndio ujumbe wangu mkubwa, sio wakimbizi. Sababu ya vita ndiyo maana kuna wakimbizi. Kama hakuna vita, hakuna wakimbizi. Na sihitaji kukimbia nchi yangu Kwa nini?
Na sasa basi ni mashinani, tunakutana na Arifa, mkazi wa Cabo Delgado nchini Msumbiji, akizungumzia hali ya maisha ya kifamilia baada ya kimbunga Kenneth kupiga eneo lao.
Minha casa já foi com água.
Nyumba yangu ilifurika, sina chochote hata chakula, ndiyo maana nipo hapa. Hapa sote tupo pamoja, wanaume, wanawake, wasichana na wavulana, kila mtu kwenye kitanda hicho hicho kimoja. Kwangu mimi pahala salama ni pale ambapo mtu anaweza kuishi na familia yake mwenyewe. Hapa hatupo salama.
Assim, não estamos num lugar seguro.
Shukrani sana Arifa kutoka Cabo Delgado nchini Msumbiji, na ni matumaini yetu ya kwamba wahusika watawasaidia na kuweza kuwafikishia msaada. Nami ndio nakunja jamvi la habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tembelea basi wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zaidi na makala, lakini vilevile subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka.